TV, we can fix it.
Hujambo mpenzi mtazamaji wetu wa Fix TV popote ulipo, na karibu katika habari zetu za Mwanga Mashinani. Jina langu ni Fatma Yusuf. Yaliyojiri leo mashinani ni kwamba viongozi wa kidini chini ya mwamvuli wa Mombasa Pastors Fellowship tawi la Changamwe kaunti ya Mombasa watoa wito kwa viongozi wa kisiasa nchini kuendeleza siasa za kuleta wananchi pamoja na si kuwatenganisha. Mwanahabari wetu Jane Dama na taarifa zaidi.
Wakiongozwa na Askofu Jacob Chenze, viongozi hao aidha wahimiza viongozi wa dini hususan Wakristo kuungana na kuwa na umoja kukabili kila aina ya hila zinazojitokeza.
Kama kanisa, msimamo wetu ni kwamba tunahubiri umoja na tungependa kuzungumza na wanasiasa. Ile desturi ya divide and rule ingewezekana ikome. Wanasiasa wote waje pamoja kujaribu kuleta umoja, maana taifa hili ni moja.
Wakati huo huo, Chenze amehimiza serikali wakati huu ambapo shule zimefunguliwa kuweka mikakati thabiti kuhakikisha wananchi waliopata hifadhi katika shule wanapata sehemu mbadala za makazi.
Haswa tunawaombea kwanza watoto waweze kulindwa na Mungu, na pia tunaomba habari za anga ikawe safi kwa yale maeneo ambayo yameathirika. Tunaomba tu serikali ya kwamba ikaweze kuwasaidia. Kuna watu ambao sasa hivi wako huko kwenye mashule ambao pia wanahitaji msaada mahali pa kuketi, hivyo kutakuwa na hali ya kutatizika kidogo kwa wanafunzi na hawa watu ambao wameweza kukaa pale kwa sababu ya hawana makao. Hivyo tunaomba tu kwamba serikali ikaweze kujipanga vema kuwapangia hawa watu makao na pia watoto wakaweze kusoma, maana hiyo ni haki yao.
Kwa upande wake, mwakilishi wa wadi ya Chaani Franklin Makanga, ambaye ni mwandalizi wa mkutano huo uliowaleta pamoja viongozi mbalimbali wa kisiasa, amesema iwapo viongozi wa dini watakaa pamoja wataweza kupambana na mafunzo potofu.
Tuko hapa na viongozi wetu wa kidini, maaskofu, makasisi, wachungaji wote, maapostol na manabii kutoka eneo hili la Chaani na Mombasa West. Lengo kubwa haswa ikiwa kwamba kuwaleta pamoja viongozi wa kidini ili kuweza kuongozana katika maadili yale ambayo yanastahili. Tumekuwa na so many cases za radicalization kama ile ambayo ilifanyika Shakahola, na hii imefanyika kwa sababu ya watu kuja na doctrines ambazo wanakuwa extremists na hakuna mtu ambaye labda wako karibu na yeye kuweza kuwaelekeza kwa njia ile ambayo ni ya sawa. So wanapokuja pamoja viongozi wetu wa kidini kama hivi, wana uwezo wa kuweza kuelekezana katika mafunzo ambayo ni ya sawa na kuhakikisha kwamba kanisa linakuwa limeshikana na wote wanatembea njia moja kuweza kusaidiana katika mahitaji yao na hata katika kukuza mwili wa Kristo.
Aidha, amesema umoja wa viongozi wa dini utawawezesha kuwa na sauti ya pamoja kwa serikali, jambo ambalo litasaidia katika kutatua changamoto zinazokumba dini nchini.
Ni umoja huu ambao utaisaidia hata serikali kutambua sauti ya kanisa. Endapo viongozi wa kidini hawawezi kaa mahali pamoja wakazungumza kwa nia moja, basi hakuna lolote ambalo watalisema ambalo serikali watalichukulia kuwa la maana. Lakini wanapokuja pamoja kama hivi, hakuna chochote ambacho watataka kifanyike kikose kufanyika.
Aidha, Tom Konyelo ambaye ni kamishna wa kaunti ndogo ameongeza kuwa kanisa pia linahakikisha usalama kwa sababu maombi hubadilisha roho za watu. Hivyo kwa upande wa serikali hupata urahisi kwa sababu uhalifu utapungua.
Unajua, maombi inabadilisha roho za watu, na hawa watu, unajua binadamu ndio wale wahalifu na binadamu ndio wale si wahalifu. Kwa hivyo tukiombeana, wale wahalifu wanapatilika, wakikuja kwa kanisa sisi tunakuwa na kazi rahisi.
Nikiripotia Fix TV kutoka Migadini Deliverance Church, eneo bunge la Changamwe, gatuzi la Mombasa, jina langu ni Jane Dama.
Na hizi ndizo habari zetu kwa sasa. Kwa habari zaidi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii: Facebook The Fix TV, YouTube @fix_TV, Instagram Fix Media Production. Na kwa habari zozote tupigie katika nambari 07196619.
91. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Fatma Yusuf. Tunasema FIX TV, we can fix it.
FIX TV, we can fix it.